Kesi ya kukata rufaa imefikishwa mahakamani kusimamisha maskwota wa Ruai kurejeshwa kwenye shamba wanalodai kuwa lao. Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Ruai, James Karis, ambaye amefikisha kesi hiyo mahakamani, shamba hilo si la wakazi wanaodai, ingawa Jaji Amolo alikuwa ashatoa amri wakazi hao kurejeshewa shamba hilo. Wakazi hao wameomba haki kufanyika ili wasidhulumiwe na kupokonywa mali zao.
Lakini sisi tuna swali, hawa wenye wanatusukuma, ikiwa wakati tulikuwa kwa koti ndio tuamuliwe turudi kwa saba, wakuwa na barua ina ukweli, saa hii wametoa wapi barua? Wawachane na sisi turudi kwa saba. Tumechoka kulala nje, tumechoka. Hata watoto wetu wanatuuliza kwani hatukuwa na mahali?
Tunaendaka kotini kila wakati. Hivi viatu yangu inaishia kwa njia, na mimi nilikuwa msichana, saa hii mimi nasekea huko nikipata shamba yetu Ruai masquatter. Tangu hiyo wakati tulienda kotini, wale wanasema ni hao walishindwa na kuongea.
Iko kwa hii barabara kesho kesho, siku fulani siku fulani siku fulani, tunawacha watoto kwa nyumba, tunachoma fea, tunakuja na hakuna haki tunapata.
Poza sisi hata tutamulia kama wale Wakenya wengine, turudi kwetu manyumbani, tukae raha mstarehe. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 16 tukule Krismasi yetu na tuanze mwaka mpya wenye mafanikio hapo ile ardhi tulipewa.
Vijana wame